Karibu tena mtazamaji, kumbuka matangazo haya yanapeperushwa kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke, kupitia YouTube, Facebook na vile vile Twitter @KBCchannel1.
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea ni kwa maafisa wa kiusalama wa mashirika mbalimbali na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kiambu wanashirikiana katika mpango unaonuia kukabiliana na visa vinavyoongezeka vya uhalifu katika eneo hilo.
Maafisa wa polisi kwenye eneo hilo wamewahimiza wakazi kuwasilisha habari kwa hiari zitakazowasaidia kukamatwa kwa magenge ya wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Perminus Muchangi Kioi, amesema kuwa mipango sawa na hiyo imefanikishwa kukomeshwa kwa visa vya wizi kwenye maeneo kama vile Kabete na Kikuyu.
Mwishoni mwa juma lililopita pekee, maafisa wa polisi katika kaunti ndogo za Kabete na Kikuyu kwenye operesheni ya pamoja waliokamata washukiwa watatu wa wizi ambao kulingana na maafisa wa polisi wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika miezi ya hivi majuzi,
I would like to confirm that for a period of the last 3 weeks, we have been having spates of robberies within a number of estates, which includes Rionderi. We have another one, Nairobi Ndogo, Ikambura, Kamangu, and Ondiri.
wakitumia aina mbalimbali za vifaa zikiwemo bunduki za kujiundia na vifaa butu. Wahalifu hao wamewapora wakazi nyumbani mwao. Kwenye kisa kimoja, maafisa walipata pikipiki tatu zilizotumiwa na genge moja, ambapo mwendeshaji pikipiki mmoja alichomwa hadi kufa na wakazi waliokuwa na hasira, huku wengine wakifanikiwa kutoroka.
I would like to thank these officers for a work job well done and to tell them to keep it up. They have done a very, very good job. And now residents of all these estates, they can sleep and enjoy their natural liberty because we have been having a lot of outcry within those areas.
Kadhalika, shehena ya bangi, kemikali ya ethanol, masanduku kadhaa ya vileo na silaha hatari zilinaswa mwishoni mwa juma. Kabla ya mpango huo kuanza, wakazi walisema kuwa kutokana na visa vya utovu wa usalama walilazimika kufunga biashara zao saa 1 jioni kwa kuhofia kushambuliwa.
Tulikuwa tunafanya kazi, lakini huwezi pitiza hiyo masaa ya jioni kuanzia saa 1 kuelekea, tunavamiwa na majambazi. Sasa ninaweza shukuru nikisema afisa wetu wa polisi, asante sana kwa kazi ambayo mmefanya.
Maafisa wa polisi sasa wanasema kuwa wanashirikiana na makamanda wa polisi kwenye maeneo jirani ili kuhakikisha visa vya wizi, uuzaji na utumiaji mihadarati vinakomeshwa kikamilifu.